Kewa TV. Ni ya uhakika.
Mimi naitwa Alfred Remi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Anifa Ilunga.
Asante sana.
Ni mwanakundi wa Renouveau Charismatique, kundi la muhimu sana katika maisha ya kiroho. Na huyu dada yetu Faila Ilangi Mposa ni mama alikuwa anahudhuria, maanake mama moja alikuwa na maendeleo sana katika kundi hii.
Asante.
Kwanza hivi tunaona tuna huzuni kubwa sana kumpoteza mama kama huyu, mama wa maendeleo. Mama huyu hakukuwa anachelewa kanisani. Mama huyu katika kundi ya Renouveau Charismatique hakukuwa anachelewa, katika michango hakukuwa anachelewa. Angalia hapa tuna maandalizi ya baba askofu, alitoa maoni yake ya kusema kila mtu atoe mchango wa shilingi 10,000 10,000 ya kuchanga mchango wa kukuja kwa baba askofu. Na huyu mama alikuwa wa kwanza katika yule mchango. Maanake tuko na huzuni kubwa sana kwa kumpoteza mama yetu huyu.
Kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Wino Mutaka Norbert.
Asante sana. Wewe tunakuona unavalia nguo tofauti na watu ambao wanakuja kuja hapa msibani.
Mimi kwa jezi ambayo navaa ambayo naona kwa siku ya leo kwenye msiba huu ni jezi mojawapo ambayo iko kwenye kundi letu la Renouveau Charismatique ambayo inapatikana katika kanisa letu la Roman Catholic. Kweli mama yetu huyu kweli alikuwa na vitu mbalimbali kweli katika kanisa letu. Kwanza mama Faila kweli alikuwa ni msimamizi, yaani ni mchungaji mdogo wa jumuiya ndogo la shirika letu la HM. Hivyo hivyo alikuwa ni mmoja wa kundi letu la sala ambao ni Renouveau Charismatique.
Asante sana.
Ndio.
Nyuma ya kamera tuko na Willy Pro. Mtangazaji wenu naitwa Rojo Rojo Kamanda.